Alladhi la yazalu nas bi sharri wa nafsi masura. Shekhe, naweza zima hiyo afya kidogo ina mtihani.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi الصلاة. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغافر المعطي الجواد المنعم الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فأوصي وأوصيكم أيها المسلمون الكرام بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى سبب الفوز في هذه الدار الفانية، وسبب الفوز يوم نلقى ربنا سبحانه وتعالى، لما قال في كتابه العزيز المجيد: إن للمتقين مفازا. وقال حبيبنا محمد سيد الخلائق والبشر: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kumfanya mwanadamu afaulu katika maisha yake ya dunia, ndiyo sababu ya kumfanya mwanadamu afaulu katika maisha yake ya barzakh, na ndiyo sababu ya kumfanya mwanadamu afaulu pale atakapokutana na Mola wake. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kwamba yule ambaye atakuja mbele Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa moyo wake umesalimika kutokamana na madhambi, huyo ndio itakuwa yeye ameingia kwenye kufaulu. Na kusalimikana kutokamana na madhambi ni mtu kufata ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala wa ma naha, kuyafata yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyakataza. Na ukiingia kwenye kuyafata aliyoamrisha Allah na ukajiepusha kwa kila alilolikataza Allah, utaingia kwenye kategori ya kwamba wewe minal muttaqin, ni miongoni mwa wale wenye kumwogopa Allah. Kwa sababu wanawachuoni wengi akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wakati akieleza maana ya taqwa Allah alieleza taarifu fupi sana, akasema taqwa Allah huwa al-imtithalu ma amara Allah bihi wajtinabu ma naha Allah anhu. Taqwa Allah maana yake ni mtu kujiepusha. Taqwa Allah maana yake ni mtu kufata maamrisho ya Allah na mtu kujiepusha kwa kila alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo biidhnihi ta'ala tutasimama kuzungumzia maudhui inayosema usiyadhihirishe makosa yako mbele ya wenzako. Kwa nini tuchague maudhui hii ndugu zangu katika imani? Kwa nini mada hii? Mada hii kulingana na mtizamo wangu mimi, kwa sababu ilmu yangu sio kubwa. Wako ulama ambao wanategemewa katika kutoa fatawa, lakini kwa mtizamo wangu mdogo nimeona ya kwamba mada hii ina umuhimu zaidi katika maisha tunayoyaishi leo. Leo wengi katika Waislamu ahibba fillah huyafanya madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kuwastiri, lakini wakawa ni wenye kuyadhihirisha makosa yale mbele za watu. Leo hii tuko katika mujtama ambao annasu yatafakharuna biidhhari almaasi inda jamahiri nnas. Leo watu wanajifakhiri mbele za watu kwa kuyasifu madhambi yao na makosa yao ambayo wameyafanya. Kwa sababu hiyo tumechagua mada hii ili tuzilee roho zetu na tuzifunze roho zetu, tuzielekeze roho zetu katika kitabu Allahi wa sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, swala la kuhifadhi siri ya namna yoyote ni jambo ambalo sheria yetu ya Kiislamu imetuamrisha. Ikiwa ni kuhifadhi siri katika mambo yako ya kheri, sheria imetuamrisha tuhifadhi siri zetu. Ikiwa ni kuhifadhi siri wakati mtu anapokuwa ameteleza akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile sheria imetuamrisha tuwe ni wenye kuhifadhi siri. Mmoja katika wanawachuoni wakubwa aitwa Abdul Wahid Abdussalam Bali, ana kitabu ambacho kitabu hichi unwani yake inaitwa Wiqayatul Insan. Ndani ya kitabu hiki alikuwa anawafundisha Waislamu na kuelezea Waislamu namna ya kutafuta tiba ambayo ni sharia. Wale ambao watapatwa mtihani wa kupata hasad, wale ambao watapatwa na mtihani wa kuwa ni mashhur, amepatwa na kurogwa au amerushiwa jini, basi mfumo ambao amefundisha Allah na mtume wake ni huu. Akafundisha mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anatufundisha katika kitabu chake hicho, ametufundisha umuhimu wa Muislamu kuhifadhi siri zake. Al-Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu asema, sirrun asiruka, siri ni mtumwa wako. Yani wakati una siri yako, ile siri ifanye katika maisha yako ndiyo mtumwa wako. Usifanye siri yako ndiyo wali wako, yani mtawala wako. Siku zote we kwenye maisha yako, ikiwa wewe ni baba, ikiwa wewe ni mama, Ikiwa wewe uko katika standard yoyote katika maisha haya, siku zote ifanye siri yako kuwa ni mtumwa wako. Alimamu Ali radhiallahu ta'ala anhu asema, ikiwa utaifanya siri kwamba ni mtumwa wako, ukiifanya siri yako ndiyo mtumwa wako, basi wallahi alazim wewe ushafaulu na haiwezekani siri ile kuja kukutawala. Lakini fa idha takallamta bihi, ukishasimama ukaanza kuitoa siri yako, ukaanza kuwaelezea watu yale mambo ambayo wayafanya kwa siri na ukaanza kuyadhihirisha, basi ile siri itakutawala wewe. Takupeni mfano mmoja, kisha twende tukaangalie aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha nini katika mambo kama haya. Kulikuwa na bwana mmoja alikutana na mwanamke katika hizi njia za haramu. Aliona msichana mzuri akamtongoza. Na mimi nawaambia ndugu zangu katika imani, watu wajihadhari sana na hivi visichana vidogo vidogo, visichana vidogo vidogo vya mitandao. Usidanganywe ukadanganyika ndugu zangu katika imani, ukijakamatwa hivi kwenye mtego wa visichana hivyo, wallahi ladhimu utatafuta njia kutoka na usione. Huyu bwana kana rajulun dhumal, alikuwa ni mtu na mali yake, alikuwa mtu na pesa zake. Na wenyewe wanasema ikiwa umeimiliki mali kwenye mkono wako, unalifanya lolote unalolitaka katika maisha yako. Mpaka wenye kutunga nyimbo wakasema mali ndiyo kila kitu, au pesa ndiyo kila kitu. Maana ukishika zile pesa, lile unalotaka kulifanya, la haramu walifanya, la halali walifanya. Kuna watu wanakuwa na pesa mpaka mwisho hawajui cha kufanya, wanawatafuta wake za watu kuwazini. Akiona mwanamke fulani ameketi kwenye ndoa yake ametulia, amtafutia kila njia. Mara leo akionana naye ampatia tenga, mara kesho ampatia 500. Mwanamke pengine maskini ya Mungu nyumbani kwake bajeti yake ya siku nzima apewa 250. Wewe umempatia 500, kesho kuta ukampatia 1000, kesho nyingine akikuona tu hujamuita, akufuata mwenyewe akusalimia, salamu alaykum baba, akusalimia wewe mwenyewe, kwa sababu ameona mnyama kila uchao akikutana na wewe unampatia pesa kama ile. Huyu bwana na pesa zake akatafuta msichana mzuri wa kimitandao, akamtongoza. Wasichana wako kwenye market, wako kwenye biashara, msichana akakubali. Alivyokubali msichana yule, wakaingia guest. Kumbe msichana alikuwa tayari ashajipanga, ashajua kwamba huyu bwana ana pesa, kwa hivyo nitamtengezea mtego wenyewe wanaita black market, namtengezea mtego wa kumnyonyora pesa kila uchao. Si amenizini mara moja, tumefanya tendo mara moja, akanipatia ni 2000 3000, lakini kwa hiyo siku moja itakuwa ndio mradi wa kila uchao. Kila wakati nikitaka pesa mimi nampigia simu na atanipatia. Yule binti kumbe ameweka kamera kwenye ile room, secret cameras, hazionekani na mtu yoyote. Yule bwana ni mtu na familia yake, na ni mtu maarufu, ni mtu na pesa zake. Alipoingia chumbani akapewa orodha na yule binti, akafurahia, akasikia raha, akampatia fedha zake yule mtoto wa kike. Kila mmoja akatokana kenda zake. Yule bwana alifikiri habari imeishia hapo. Baada ya wiki moja anatumaniwa video fupi ya lile tendo alilokuwa analifanya na yule binti kwenye chumba kile. Bwana akiangalia video ile anajiona kwamba ni yeye. Aina kanu haula ahlul kamera, aina kanu, watu wa kamera walikuwa wapi? Nilikuwa peke yangu mimi na binti yule. Sisi mara nyingi uoga wetu huwa tunaogopa hizi kamera, lakini wallahi alazim Muislamu atakiwa aishi katika kuogopa kamera kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea malaika rasmi wa kuyachunga mema yetu na mabaya yetu. Katika Suratul Qaf aya 18 Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kwamba lolote analolitamka mwanadamu basi ajue kuna raqib na atid, ma yalfidhu min ladayhi illa raqibun atid. Lolote analolizungumza mwanadamu, analolitamka, atambue kuna raqib na atid. Lakini sisi tunaghafilika katika swala hili, bali tunaziogopa hizi. Kamwambia yule binti, ilikuwaje wewe ukachukua kamera hii? Binti anamwambia mzee, sikiliza bwana, hii ndio mfumo wa kuishi mjini. Sasa wewe la kufanya ili nisivujishe video hii, Nisiirushe kwa mke wako, nisiirushe kwa watoto wako, nisiirushe kwa marafiki zako, we nipatie 3,000. Mzee anasuasua, anasita sita. Mzee, nasubiri M-Pesa yako bwana, message za kupendeza za M-Pesa, nasubiri M-Pesa yako, rusha baba. Mzee anajikokota huku na kule, anarusha shilingi 3,000 kwa lengo ili video isifanywe nini, isivujishwe. Basi ikawa ni mfumo wake huu, kila uchao binti yule anapokuwa anahitaji pesa anaenda anazurura na vijana wenzie, anafanya anayoyafanya, amekaukiwa, anampigia mzee, vipi, utarusha 3,000 urushi? Mzee anasema nitarusha mwanangu, nitarusha. Hana lengine la kulifanya. Ndugu zangu katika iman, haya ni mambo ambayo yanafanyika, haya ni mambo ambayo yanatokea katika mujtama wetu wa leo. Hivyo basi lazima kila mwanadamu hasa Muislamu awe makini. Usione wewe hauonekani na mtu, ukenda ukajificha mahali ukafanya, kumbe jamaa washapanga kukutega na wakufanyie khiana. Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika Qur'an, katika kitabu chake kitukufu, katika Suratul Nur, ina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alim, hakika wale ambao kwamba wanapenda kueneza uchafu kwa wale, yani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lahum adhabun alim dunia na akhira, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anayejua yote mnayoyafanya na nyinyi hamufahamu chochote. Ndugu zangu katika iman, aya hii ambayo inapatikaniwa katika Suratul Nur aya ya 19 imekuja baada ya aya nyuma zinazozungumzia tukio kubwa sana ambalo lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi sitaki niwapeleke nyuma zaidi kuanzia mwanzo wa sura, kwa sababu mimi husema kila uchao ya kwamba Muislamu miongoni mwa sura muhimu anazotakiwa kuzisoma na kuzijua maana yake na kuwasomea watu wake ndani ya nyumba, miongoni mwao ni Suratul Nur. Hii tunaiita ni Suratul Akhlaq, ni sura ambayo Muislamu anafundishwa tabia ndani yake. Kwenye Suratul Nur mwanzo ya zina, ukiingia ndani ya Suratul Nur wakati wa kuwatembelea wenzetu kuna thalathu aurat, nyakati tatu ambazo hizi ni manhii fi shariatina alislami. Katika sheria yetu ya Kiislamu haturuhusiwi sisi kuwatembelea watu katika nyakati hizo. Ili uzifahamu zaidi, rudi katika hiyo Suratul Nur. Mimi sitaki tuanze mwanzo wa sura, nataka turudi kwenye sura hii kuanzia aya ya 11. Kuanzia aya ya 11 Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea habari inayofahamika kwenye vitabu vya tafsir na kwenye vitabu vya siyar ya kwamba inaitwa hadithul ifki, habari ya uongo au hadithi ya uongo. Hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad ana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kwenda kwenye vita vovote anavyovitaka, basi alikuwa akiwapigisha kura wake zake. Baada ya kuwapigisha kura, yule ambaye kura yake itakuwa imeshinda huchukuliwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda naye kwenye vita hivyo. Alikuwa haendi bila kwenda na mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga kura, aliyebahatika kura yake kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Yeye ndo alioambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashikana wakaenda kwenye vita hivyo. Baada ya matukio hayo ya vita hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kurudi. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anabebwa kwenye haudaj. Haudaj, nataka niwapeleke kwa sura ya haraka haraka, na wala hamupingani na mimi kwamba 99% sisi Waislamu ni watazamaji filamu hata kuliko kutazama mawaidha. Sisi Waislamu tunapenda sana kutizama filamu hata kuliko kutizama mawaidha. Tizameni hizo filamu.
Mimi nataka kuwapeleka kwenye kitu ambacho hapa ni muhimu, lakini hizo hizo filamu jamanini, pia tuwe na hadhari nazo, hasa hizi filamu ambazo zinatengezwa kutoka katika nchi za Wahindi, hizi za Kihindi hizi zina hatari sana katika community yetu, katika watoto wetu. Sasa Mama Aisha alikuwa anabebwa kwenye haudaj. Haudaj ni kitu ambacho kimetengenezwa katika mfumo wa kubebea malikia. Wale malikia vile wanavyobebwa, tuilete hiyo picha kidogo. Malikia hubebwa kwenye kijumba hivi kidogo, kisha kukawa kuna watu wenye nguvu zao wakakibeba kile kijumba. Mara nyingine kijumba hiki hubandikwa kikawekwa juu ya mnyama kama vile ngamia. Na hichi cha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ilikuwa kinawekwa juu ya ngamia. Sasa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akawa yuko kwenye ile haudaji yake. Walipokwenda kule, hawa masahaba walikuwa hawachunguzi kuingia kwake na kutoka kwake. Wanajua tu ilani ya msafara inapotangazwa kwamba watu wanaenda, tayari mama wa waumini yuko ndani. Watu wanaporudi tayari mama wa waumini yuko ndani. Wakati wa kurudi, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alitokewa na tukio. Miongoni mwa matukio ambayo yalimtokea, alipata kushikwa na haja. Alipokwenda kujisaidia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kuja haraka kukifata ile sehemu ambayo anastahili kuingia na kubebwa, kabla hajafika Mama Aisha akajishika shingoni mwake, akapata kwamba mkufu wake umekatika. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akafanya haraka kurudi kule ambako anastahili kwenda kuitizama ule mkufu wake, akikusudia ile sehemu aliyofanya haja. Basi alipofika kule akaanza kuutafuta, mwisho wa kwisha akirudi huku kuja kutazama wanaostahili kumbeba kumpeleka, watu wote tayari washaondoka. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha afanye nini? Akaketi pale pale akisubiri, pengine kuna wengine ambao huwa wako nyuma ya jeshi kuangalia nani aliyesauliwa, kitu gani kilichosauliwa, ili waweze kukikusanya na kukifikisha kwa wahusika. Basi Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kipindi hicho pia hakuwa ana mwili mkubwa, alikuwa na mwili mdogo. Mara usingizi ukampata, akajibwaga pale pale. Baada ya muda mfupi anakuja bwana anaitwa Safwan ibn Mu'attili. Yeye ndio alikuwa nyuma ya jeshi, anaangalia vilivyoanguka aviokote, na huku ana ngamia wake. Alipofika pale akajua huyu itakuwa ni mama wa waumini, huyu ni mama wa waumini, limetokea la kutokea, ndiyo maana yuko hapa. Akamwambia mama wa waumini, panda. Ulama wa tarikh na tafsiri wanatuambia hakuna maneno mengine ambayo aliyazungumza Safwan ibn Mu'attil zaidi ya kumwambia Ummul Mu'minina, panda kwenye kipando hiki. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akapanda, wakaenda mpaka walipofika mjini. Kulipofika tu mjini, subhanallah al-Malik al-Quddus, kuna watu wale ambao wanaitwa mapaparazi katika zama zetu hizi. Zama zile ilikuwa kuna bwana anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, raisul munafiqin, raisi wa wanafiki, kiongozi wa wanafiki. Yeye tayari akaanza kutengeneza mazungumzo ya kuchafua jina la mama wa waumini ambaye ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na fikira hiyo mpaka leo mashia wamebakia nayo. Manake katika mambo 10 walionayo mashia laanatullahi alaihim ni kwamba wao yattahimuna laana bizina, wanamtuhumu mama wa waumini ambaye na Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa katika suratu Nur ya kwamba yeye hakuwa ni mwenye kuzini. Aqulu qawli hadha fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Abdullah bin Ubay bin Salul akaanza kusambaza fikra ya kwamba Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amezini na amezini na huyu bwana anaitwa Safwan ibn Mu'attal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata muda mgumu sana. Wanasema ulama wa tarikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kuna matukio mawili ambayo yalimtokea mazito sana. Kuna mwaka wa 10 wa nubuwa alitokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matatizo mawili kwa kufiwa na mke wake pamoja na mume wake. Mwaka huu ukaitwa Amul Huzni. Na tukio lingine kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimkosesha furaha kwenye maisha yake ni kuzingiziwa mke wake ya kwamba amezini. Haya ni matukio mawili mazito ambayo yaliumiza sana moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha inasemekana takriban mwezi mzima alikuwa kazi yake usiku na mchana ni kulia, huku akimwambia baba yake ambaye ni Abu Bakar, je, baba yangu unayaamini wanayoyasema watu kunihusu mimi? Nenda ukazungumze na rafiki yako. Wallahi, anamkusudia kwamba Abu Bakar na Mtume ni mtu na rafiki yake, ni mtu na mkwe wake pamoja na rafiki yake. Nenda ukazungumze na rafiki yako, wallahi mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Mpaka zinateremka aya katika Suratu Nur ambazo aya hizi zinakuja kumtakasa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ndugu zangu katika imani, katika lengo letu tunapataka ni wapi? Lengo letu tunapopata almuslimu alhaqiqi hatakiwi kuyafanya makosa wakati ameyafanya kisha baadaye akawa anawaambia watu, mimi jana nilifanya kitu kadha na kadha na kadha. Allah subhanahu wa ta'ala, ulipoteleza Allah subhanahu wa ta'ala alikustiri. Kwa nini uje kudhihirisha makosa yako? Leo tukiingia katika social media, ndugu zangu katika imani, ambao wanayafanya mambo ya makosa ni Waislamu wangapi leo ambao wanaenda kwenye ngoma na miziki na huku wanajichukua video, baada dhalika wanaziposti kwenye mitandao yao? Kuna matukio wiki tatu nyuma yalitokea. Tukio la kwanza lilitokea ilikuwa ni binti wa kasisi fulani katika nchi fulani. Kisha tukio la pili likatokea ni binti wa Kiislamu ambaye baba yake ni mmoja katika mashekhe katika nchi fulani ya jirani. Anachukua video na huku amechukua sabuni, yuko chooni uchi wa mnyama anaoga. Thumma baada dhalika akayaweka kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anamwona yule ni binti wa fulani. Muislamu anapoteleza, na hatusemi kwamba hakuna Muislamu asiyeteleza, kila mwanadamu anakosea kulingana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unapoteleza na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi kuyadhihirisha makosa yako. Imepokewa hadithi sahihi kutoka kwenye Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abi Hurairah radha Allah zimfikie asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie yeye, yakulu, akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kusamehewa pale wanapoteleza. Ulama wamezungumzia namna ya kusamehewa hapa, kuna kauli takriban sita. Kuna wengine wanasema ni kwamba ile kusamehewa kwenye maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hatoaibishwa ikiwa mtu huyu alifanya kosa na hakudhihirisha. Illa almujahirin, watu wote wenye kukosea watasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kukosea kisha baada dhalika akayadhihirisha yale makosa yake. Unazini na mtoto wa mtu kisha unakwenda vijiweni na maskani, unawenda kuambia wenzako, yule binti hata huwezi niambia kitu, hawezi niambia kitu yule binti, wallahi namjua mwanzo mwisho. Watu wanajipiga vifua, yule binti nimemfanyia kadhaa, yule mtu fulani nimemfanyia kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala qad sataraka min dhunubika fakaifa tufdhi wa tufshi wa tudhhir maasik. Allah azza wa jalla amekuhifadhi wakati umemkosea, basi kwa nini unadhihirisha tena yale makosa yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna minal mujahara, na hakika miongoni mwa kudhihirisha makosa, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mwanamume alifanye jambo usiku. Ulikuwa wewe na yule uliokuwa ukifanya, pengine usiku ulikuwa unalewa, Pengine usiku ulikuwa umeketi na wenzako unakula mugoka, na hii yote ni katika mujahara. Mmoja katika wanachuoni anasema kudhihirisha makosa sio kulipeleka kosa lako kwenye mtandao au kulisema kwa watu, bali hata ukiketi mbele za watu, uketi mbele za watu na sigara yako mwenye wavuta taratibu, na huku ukimwangalia Allah kana kwamba unamwambia Allah, wewe una moto na mimi nina moto wangu, chukua ufu. Unamwambia Allah azza wa jalla mbele za watu. Hii ni katika mujahara. Kuketi vijiweni na kula miraa na kula mugoka ni katika mujahara. Kwenda ufukweni na kwenda kuangalia wanawake wakipita hawana nguo ni katika mujahara, ni kudhihirisha makosa, yani unamwasi Allah tena mbele za watu. Mmoja katika masahaba aitwa Hudhaifatul Yamani radhiallahu ta'ala anhu. Kabla nimalize hii hadithi kulingana na muda haunasi, insha Allah ta'ala mtanivumilia kwa dakika mbili tatu insha Allah ta'ala. Hudhaifatul Yaman kuna siku moja alichelewa kuswali swala alfajiri. Mtu anapochelewa kuswali swala alfajiri, pale tu anapopata fursa atakiwa ende akaswali, lakini zisiwe tabia zetu. Kuna watu tabia yake kila siku huchelewa kuswali alfajiri. Siku atakaposwali jamaa kuna dharura, ima ameitwa mahali akapeleka application, ndio inamlazimu arauke sasa alfajiri ya mapema, mstari wa kwanza hapo, kwa sababu yapeleka nini application. Au pengine amepata kazi mahali na kazi yenyewe yatakiwa by 6 kamili awe amefika kazini. Nikitoka hapa saa 11:30 itakuwa mtihani, kwa hivyo wacha nioge mapema saa 10:30. Ndio sababu ya kumfanya aje wapi? Msikitini. Hudhaifatul Yamani radhiallahu ta'ala anhu akosa kuiswali swala ya jamaa ya alfajiri, au na haya kukutana na Waislamu wenzake, awaona Waislamu hiyo wakimbia. Sahabi jalili awaona Waislamu wenzake awakimbia. Sisi twajifakhiri, amisi kawaida yangu kuswali alfajiri. Tena kuna lugha siku hizi watu, sio mambo yangu. Sio mambo yako vipi wewe na Muislamu? Sio mambo yako kusali jamaa, sio mambo yako kuyafanya ya kheri, lakini ni mambo yako kudhihirisha makosa. Asema an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mwanamume ayafanye mambo usiku. Usiku ule Allah azza wa jalla alimstiri, akafanya aliyoyafanya. Alienda klabu akajumuika na wanawake, akazini, akanywa pombe, au alizini na binti ya watu nyumbani kwake au nyumbani kwao, au alifanya kosa lolote, alhasil kwamba amelifanya kosa. Waqad satara Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala usiku huo mzima Allah alimstiri, hakuna mtu aliyemjua kwamba fulani amezini, kwamba huyu fulani ni mwanga, kwamba huyu fulani ana kadha, huyu fulani ana kadha. Lakini kulipokucha, falamma yusbihu, alipopambazukiwa mtu huyo, fayaqulu ya fulan, mtu huyo akasimama akaanza kuwaita maswaiba zake, fulani, wajua jana nilifanyaje? Amiltu albarihata kadha kadha kadha, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri mtu huyo, anaitoa ile sitra aliyofinikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hivyo basi Muislamu aweza kuteleza, lakini anapoteleza, ndugu zangu katika imani, tusisimame na kudhihirisha makosa yetu. Kuna watu wataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wahukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya siri. Na ni kwa sababu gani watahukumiwa kwa siri? Ni kwa sababu walipoteleza katika dunia hii, walikuwa wanajuta na kutubia na bila kumwambia mtu yoyote. Walikuwa wanalia na kujuta katika dunia yao bila kujipiga kifua kwamba mimi, ukiuliza hapa mtaani kote anayekatakata watu vipanga ni mimi, bila kuyasema hayo, akawa ni mwenye kuyahifadhi yale aliyoyakosea. Wala hatusemi ya kwamba tumepewa mlango ya kwamba Muislamu awe wafanya makosa. Kufanya makosa Muislamu ni jambo la takiwa likitokea litokee kwa dharura, lisiwe ni kasdan kwamba mimi bana, kwa kuwa waweza ukafanya kosa ukajistiri, basi mimi nitakuwa nikizini, lakini sitaki watu wajue. Mimi nitakuwa nikifanya kitu kadhaa, sitaki wajue. Ukileta akida hiyo, ukiwa na misimamo hiyo, ukiwa na imani hiyo, basi ujue kuna siku moja utadhihirika. Wale waliokuwa wakivuta sigara, ndugu zangu katika imani, hapa tuko watu ambao tulikuwa ni waraibu wa masigara pengine, na Allah atulinde tusirudi kwenye sigara, kwa sababu ni katika mambo ya haramu. Mwanzo uliokuwa ukiuvutia sigara, wewe ulikuwa ukijificha, uvuti mbele za watu.
Na kuna wengine walianza kuvuta sigara kwa kuokota, achukua vifilta kisha aanza polepole. Wengine ikawa wakichukua sigara anunuliwa na marafiki zake, enda mahali ajificha polepole, hataki kuonekana na watu. Lakini kadri unavyofanya makosa kila uchao, huwa kuna doa jeusi linaingia katika roho yako. Baada dhalika itafikia wakati itakuwa uoni haya tena. Hata wale waliokuwa wakianza kula miraa na kunywa pombe walikuwa wakijificha pale mwanzo, lakini thumma baada dhalika, sasa hivi wengine wanajidhihirisha tena, wanaketi kwenye maskani. Kwa hivyo kuna hatari kubwa Muislamu anapokuwa amefanya makosa kisha baada dhalika ayadhihirishe makosa yake. Na hatari kubwa inakuja wakati mtu ametenda dhambi kisha aliweke kwenye social media. Social media kuna kifo jamaa. Kuna siku tutaondoka katika dunia hii, tutakuwa tumeacha athari gani kwenye social media? Hebu fikiria binti wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu aonekana ameshika bangi avuta mtandaoni pale, baada ya muda amefariki, watu wamekwenda kumzika, hakuna mtu wa kuzifuta zile video pale, zinaachwa pale pale. Kizazi kinapokuja wengine wanazidi kulike, wanazidi kulike, na hizo zote ni dhambi ambazo zinamshukia. Hatujui kaburini mwetu tutaishi mamilioni mangapi, mamilioni ya miaka. Mababu zetu walishakufa tayari, washamaliza kurun, washamaliza makarne, wako ndani ya makaburi. Sasa ikiwa mtu atachukua muda mrefu yuko ndani ya kaburi lake na hakuweka athari njema, bali aliweka athari mbaya ambayo leo kila mmoja akiitizama amsifu kwa mabaya, na wengine mara nyingine hulaaniwa. Kuna baadhi ya watu wakitajwa majina yao watu huwalaani hapa hapa kwenye dunia. Akitajwa fulani, Mungu na amuue huyu, Mungu na amlaani huyu, Mungu na amfanyie kitu kadhaa. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, bihadha alqalil, Allah tujaze kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم على أموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا وانصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصرنا وانصر إخواننا في كل مكان. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا من كل مكان من أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، وتمم أمورنا بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غفار فاغفر لنا مغفرة من عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.